Mtazamaji wa Global TV, tuko hapa katika kiwanja cha KMC Complex, tunaenda kushuhudia mchezo Young Africans wakichuana na Copco FC ambao wanatokea pale Mwanza katika wilaya ya Ilemela. Sasa tuko na mashabiki hapa wa Young Africans tayari wameshawasili eneo hili katika kiwanja cha KMC Complex, tukawasikiliza wanaongea nini kuhusiana na mechi hii. Bana, mambo vipi wadau?
Aso safi.
Uko vizuri mzee wa mashuka?
Tuko poa kabisa kamili gado.
Wanakuita?
Ananiita mume, ni shabiki pekee nilioa na anayekuja na mke wangu uwanjani.
Bwana wewe.
Yes, of course, kwa sababu ni mshabiki nilioa na anakuja na mke wangu uwanjani. Mimi nakuja na familia. Ndio maana napendaga kuja viwanja vyenye amani. Na ndio maana kwa sababu
Hebu ngoja kwanza, hebu ngoja kwanza. Ujue sasa hapo unakuna tukosea sisi ambao hatujaoa. Kwani ukisema kwamba mimi naitwa mume, mbona ni kwa mpaka useme mume niliyeoa? Kwa hiyo sisi ambao hatujaoa tusije uwanjani au?
Nisikilize kwa makini. Mimi ndio shabiki pekee nilioa. Unaona ikasema yeye hajaoa, si ndio? Basi wacha nijiintroduce. Mimi ndio mume, ni shabiki pekee nilioa.
Wewe shetani ngoja, shetani una mke? Eti shetani.
Kuna shetani tena.
Wewe utopolo.
Mke kamkimbia.
Una mke?
Mimi na mke na watoto, na ndio maana nikibeba maembe maparachichi watoto wanashangilia baba karudi kazini.
Sasa una mwenzio ana mke. Sasa utasemaje kwamba wewe ndio mwenye mshabiki ulioa?
Huyu alifanyiwa interview akasema mke wake kamkimbia kwa sababu ya Yanga. Umeoa tena?
Mwanamke wa mara ya kwanza aliondoka kwa sababu nilikuwa naacha 2000 mezani, lakini kwenye Yanga naenda na 20,000 kalala mbele. Lakini huyu wa sasa anasema iwe bamia iwe sijui mchicha yawe maharage, anasema nenda kashangilie Yanga kwa sababu ndio unaokufanya uishi mjini.
Iwe matembele.
Kwa sababu bila Yanga mimi nahisi hata kule Kalenga kule kwa Mwendigunga sidhani kama angekuwa ananijua kaka.
Sawa, sawa.
Tayari ana mke.
Bana.
Sawa. Leo mko hapa mnachuana na Copco FC kutoka Mwanza.
Ndio.
Tuone nini?
Tuone mifumo mipya ya Yanga na tuone wachezaji ambao walikuwepo likizo watakuwepo hapa leo. Kama Msheli leo anastahili kuanza, na kama Mkude leo anastahili kuanza, Dennis Nkane anastahili vile vile, Duke Abuya anastahili kuanza. Hizo ni wachezaji ambao wanaweza kutupa burudani na tukawarudisha katika ufiti wao kama kina Shua Boy. Umeona bwana? Kama kina Shua Boy. Kwa hiyo nadhani kwamba Yanga leo itaonesha mpira tofauti ambao ndio tutaondoka na slogan yetu ya gusa achia twende kwao leo, nadhani ndio itaanza kufanya kazi vizuri.
Tuone kalkuleta kama mechi iliyopita.
Calculator leo hazina shida. Leo calculator sisi tunataka ushindi tu hapa. Hatupige hesabu kwamba tunatoa tunajumlisha, leo tunapiga ushindi. Ili ni kombe letu, kunakumbuka kwamba ili kombe tunatetea, si ndio? Na tunakumbuka kwamba Simba alikuwa anaathirika kwa timu hizi hizi. Anatolewa na timu za jeshi, anatolewa. Tunakumbuka kabisa kwamba hizi timu hazifanyi masiara. Hizi timu zinazokuja katika ile kombe zinataka sifa. Kwa hiyo kama mtu ogopa mtu anaipenda sifa, hataki hela, anataka sifa. Elewa kwamba leo kwanza leo hajarogwa mtu. Leo hakuna sijui nini chochote kile kibaya. Leo mpira unachezeka vizuri sana. Na kama kutoroga hajatoroga sana. Kwa hiyo leo tunaamini kwamba tutacheza football ya uhakika yenye viwango siku kama ya leo.
Kwenye mechi kama ya leo tumuone Sidramovic akitia full mkoko.
Hapana.
Kwa nini?
Yanga ni kila mtu full mkoko. Yanga anapumzika yao yao, anacheza kibwana full mkoko. Yanga anacheza Duke Abuya. Yanga anacheza nani pale? Chama. Chama anakaa benchi, anaingia Pacome, Pacome na Chama anakaa benchi. Yanga leo ni kila mtu full mkoko. Ukitaja timu ya Yanga ni kila mtu full mkoko. Naamini tu leo Ramovic atacheza staili anayoitaka yeye leo na tutapata ushindi.
Bana, Copco Veteran Football Club wametoka Mwanza na wamesema wana zawadi ya samaki kwenu.
Sasa wa ambao tunatakiwa kiangalie wasije wakasahau afu ikachache ikashindwa kuwa mboga. Kwa sababu sometimes inaweza ikawa mboga afu baadaye ikawa sio mboga, ikawa ni ya kutupa na kuwapa mbwa akala.
Mchina.
Kwa hiyo cha msingi ambacho itakuwa akifanye, itakuwa waje kwa kuiheshimu Yanga, usije kwa ajili ya kuipania Yanga. Ukiipania Yanga na kuadhibu. Yaani ukitaka kuadhirika katika maisha ya soka, yani uwe Copco si Copco, uwe sijui Kolo, uwe sijui nani, ukiikamia tu Yanga inakuadhibu na kudhalilisha. Cha msingi ni kimoja tu, njoo kwa ajili ya kuheshimu, njoo ucheze mpira, uonyeshe football na kisha uangalie kwamba hapa nikitoka hapa nafungwa magoli ngapi, nikifika upande cha kuhadisia kwamba ujue kuna baadhi ya timu zinaweka tu historia ya kusema kwamba msimu fulani nilikutana na Yanga. Hii ni historia kwamba watakuwa wakaiweke kwenye attendance yao kwamba mwaka fulani, mwaka 2025 tarehe 25 mwezi wa kwanza tumekutana na Yanga Afrika. Kwa sababu hii ni bahati kukutana na Yanga. Yaani ukipata bahati ya kukutana na Yanga inabidi uonyeshe uweke historia. Kwa hiyo hawa wanakuja kuweka historia kusema kwamba tarehe 25 mwezi wa kwanza 2025, yani tarehe 25 alafu 2025 tumekutana na Yanga. Ni historia ambayo haiji kujirudia katika maisha haya ya soka. Kwao wao sasa, yani kwao haiji kujua. Hii ni historia watakuwa wakaiweke.
Wamesema kwamba lile somo ambalo MC Alger walilichukua kwenye Kwenye kudhibiti, yani kutokupata bao, wamelisoma vizuri na wanakuja nalo.
Waambie hivi, Yanga haisomeki. Yaani Movic, yani kocha wetu Sidela Movic asomeki kwa sababu yeye kila ni mtu akubadilisha mbinu muda wote. Kwa hiyo wewe utakuja na lengo sema kwamba kwenye ile mechi Yanga alicheza hivi, kwa hiyo sisi tuende na lengo hili. Unakuta kocha kakubadilishia mfumo mpaka wewe mwenyewe ukaanza kupotoka sema kwamba mimi nitegemea atacheza hivi, kumbe anacheza hivi tena. Kwa hiyo unakuja paka uje usome tena mchezo wa Yanga kasha kulamba chuma 6-8, afu unakaa hapa pembeni unatulia.
Tushuhudie goli ngapi leo?
Ya leo goli nyingi tu kwa sababu hizi mechi kwa kutabiri ni za kuzalilisha mashabiki wa Yanga. Isipokuwa kwamba mechi za kutabiri kama ile ya Makolo. Ile nitakuwa waulize mashabiki wa Yanga kwamba bwana mechi hapa ni goli ngapi, alafu ndio kola atakachokuambia ndio inabidi ukiandike. Lakini hii mechi hapa ni mechi ya kuachia yani watu yani sisi ni wanachama, ni kuachia mashabiki. Mashabiki nitakuwa muulize mechi ya leo ngapi, kwa sababu ndio wale hawajui mentality ya mechi ziko vipi.
Bana wewe. Neno la mwisho kwa mashabiki wa Young Africans kuelekea mchezo wa leo.
Ya, mimi nasema ndo kwamba neno la mwisho, watu wa Young Africans. Tumecheza mechi ya mwisho ambayo hii mechi tumetoka suluhu na tukapoteza ubingwa, au tuseme kwamba kuingia qualifier ya robo finali, lakini kwamba ni mpira unavyokuwepo hivi. Kwa hiyo mtu usikate tamaa kwamba sisi tuko na plani yetu na wale wako na plani yao. Kuna mtu mwingine anasubutu kusema kwamba sisi hatujacheza na marefa. Labda niwaambie tu kwamba Yanga hana staili ya kucheza na marefa, na kucheza na marefa ni kunajisi mpira na kufanya mpira kuwa mchezo mchafu, na ukibainika kama unacheza mpira na marefa unaweza kufungiwa maisha ama ukashushwa daraja.
Unasema kuna vibasha fulani vilikuwa vinatoka
Ni kutoka wapi kwenda wapi?
Young Africa kwenye hizo timu ambazo mlishinda shinda
Kama timu gani?
kama hizo za klabu bingwa.
Tumeifunga klabu bingwa Mazembe kwetu na kwao. Kila timu inayosema hivyo tumeifunga Simba goli 7 katika mechi mbili zilizopita, msimu uliopita. Ina maana kwamba tunamsajili Aziz Ki, ni mchezaji ambaye katika ligi kuu ni mchezaji bora wa ligi kuu. Wanamuita nani? Kizungu wanamuitaje mchezaji bora?
Nani mchezaji bora wanamuita wewe tusaidie. Si umesema?
Semeni nyie sio mashabiki, semeni nyie.
Yani mchezaji bora.
Mchezaji bora wa ligi.
Mchezaji yani MVP.
Ni MVP wa ligi.
Oh yes.
Umeona huyu?
MVP ilikuwa inakushinda
Nilikuwa nataka ataje huyu.
Huyu si Yaani hapa kutaja hawezi kwa sababu anaogopa.
Kiungo bora. Umeona ni kiungo bora huyu, nakutajia Aziz Ki ni kiungo bora. MVP, mfungaji bora wa ligi. Analipwa mshahara mkubwa. Tungekuwa tunatoa kibahasha, huyu jamaa anatakiwa na timu nyingi, tungemwacha aondoke. Tungemleta hapa Gaddafi Abduli au babangu mimi Makuka angeletwa angechezea Yanga. Lakini kutokana na huyu ni mchezaji bora anabakishwa kuwa Yanga, si ndio? Kwa hiyo nilikuwa nasema narudi pale katika kunajisi mpira. Sisi tuna rais ambaye ndio wa vilabu vyote Afrika, ambaye ndio rais wetu wa klabu ya Yanga, Engineer. Tulikuwa tushindi kumkamata refa, kumpa hela yoyote, atuache sisi tufanye mapenati nini, lakini kwamba yeye ni mfano wa taifa, hawezi kucheza na marefa na wala hana sababu hiyo. Kwa hiyo wana Yanga, kama tumetolewa,
kimpira,
tunaongeza nguvu ya kujipanga msimu unaokuja tucheze kwa nguvu zaidi, tusitegemee mpira wa kando kando. Kwa hiyo naambia watu wa Yanga, na wakaribisha uwanjani waje kuiangalia timu yao. Ukija uwanjani unaipa timu yako kipato cha kuweza kubaki na Aziz Ki. Sisi tuna TV kubwa nyumbani kwetu, lakini tunakuja hapa ili mapato yaende Yanga na kuipa Yanga support, si ndio? Kwa hiyo mimi naambia washabiki wote karibuni uwanjani.
Ramovic kwenye interview yake ya jana amesema kwamba ili kombe analitaka. Unaona Yanga wakilinyanyua?
Yaani kama kawaida, kwa sababu ukiangalia kwamba sisi ndo mabingwa watetezi. Kama bingwa mtetezi inabidi uonyeshe juhudi ya kusema kwamba unahakikisha kwamba hiki kikombe kinabaki. Kwa hiyo ukikiachia mapema tayari inakuwa ni dharau kwa watu wengine kwamba oh tulio sijui nini, anaanza kuwa maneno mengi. Kwa hiyo sisi tunasema kwamba kitu kimoja kwamba kwa sababu sisi ni mabingwa watetezi tunasema gusa achia tukachukua ubingwa.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.